Imekuwepo tafsiri fulani ambayo wengine wanadai kwamba, kwa mfano hii imemtokea sana sana MC Pilipili pale ambapo alipotaka kufungua kanisa, lakini pia ikaenda kwa ndugu yetu Masanja Mkandamizaji, naye ana kanisa. Muonekano wako na watu wanakuwa na tafsiri tofauti bana, hawa jamaa sio watu ambao pia wameokoka, ni watu wapigaji tu, wana michongo yao, labda pengine wanatumia njia hizi za dini vivuli kwa ajili ya kupitisha mambo yao ya magendo. Labda pengine hii wewe unaizungumziaje?
Mimi nazungumzia sio kweli, ni mawazo tu ya watu. Mawazo mabaya kwetu, lakini sio kweli. Mimi nafanya kazi za halali. Hata Masanja anafanya kazi za halali. MC Pilipili anafanya kazi za halali. Kwenda kumtumikia Mungu ni wito ambao tunao kama vijana. Sema watu wana mawazo mafinyu sana kwamba ukipendeza sana, ukaendesha gari nzuri, ukawa na maisha mazuri, unasema unaenda kumtumikia Mungu, unaenda kujificha kwenye kimvuli cha dini kwa ajili ya kufanya mambo yako. Sio kweli. Ingekuwa ni hivyo basi tungeishashikwa wote. Haiwezekani wote, yani mpaka leo hatujashikwa. Tungeshashikwa.
TV na leo niko na mtumishi wa Mungu Emmanuel Mbasha. Unajua Emmanuel Mbasha ni moja kati ya watu ambao pia ni maarufu na unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni mlezi wa nyimbo za Injili. Leo tumekutana na Emmanuel Mbasha. Nakoje bro?
Fresh sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko poa?
Niko poa, nashukuru Mungu leo tumekutana kwa mara nyingine tena. Mara nyingi tunakuwa tunawasiliana, ni vile ambavyo pia sasa hivi hauko Dar es Salaam, si ndio?
Ya, ni kweli. Ya kabisa.
Okay.
Nimefurahi pia kuona uko na afya njema kabisa, uko vizuri sana. Mungu akubariki.
Maisha yakoje sasa hivi?
Maisha yako vizuri tu, yanaendelea vizuri. Kila kitu kiko sawa kulingana na mipango inavyopangwa na kila kitu kiko sawa kulingana na Mungu anavyonibariki.
Okay. Sawa, maisha ya Dar es Salaam, mara nyingi umaarufu wako umejulikana sana Dar es Salaam na vile ambavyo pia vyombo vya habari mara nyingi vinakuwepo sana Dar es Salaam. Kuwepo nje ya Dar es Salaam, nje ya mkoa, hii inapunguza umaarufu kwa namna moja ama nyingine?
Haipunguzi chochote kwa sababu kama mtu umeshafahamika umefahamika tu. Sio lazima utrendi kila wiki. Yaani Mungu kama ashakubariki wewe ni kufanikiwa, ni kufanikiwa tu. Kama nyota yako inang'aa inang'aa tu, kwa sababu sio lazima kwamba wiki hii trendi, wiki hii trendi, wiki hii trendi. Hapana. Watu wanajua Mbasha, Mbasha yupo, Mbasha anafahamika popote nitakapotokea, iwe Mlimani City, iwe Kariakoo, popote watu wanajua huyu ni Mbasha, ni Mbasha, ni Mbasha, yani iko tu.
Okay.
Kwa hiyo nafahamika tu, yani ni Mbasha, Mbasha anajulikana, yupo tu Mbasha. So nje ya mkoa ni sehemu za kazi, ni sehemu ya kupanua uchumi wangu mimi. Kwa kule naenda kufanya kazi, nafanya kazi, napata pesa, narudi mjini, tunaendelea kufungua biashara mbalimbali kama mnavyoona, tunaendelea na maisha na Mungu, tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Okay. Sawa, kuna biashara ambazo pia ki maadili ya dini mara nyingi huwa zinasemekana kwamba ukifanya biashara hii kwenye masuala ya dini wakati mwingine yanakuwa kama yanakinzana fulani, yaani hayako sawa. Biashara yako haikulimit kidogo sana sana na vile ambavyo pia unafahamu watu kwamba Mbasha ni mtu ambaye pia ameokoka.
Biashara zangu zote mimi nalipa kodi ya serikali. Kwa hiyo hakuna biashara ambayo inakinzana na dini kwamba akifanya, hapana. Biashara ambayo unaweza kufanya hivyo labda ya madawa ya kulevya ambayo mimi sifanyi. Biashara ya madawa ya kulevya sidhani kama inalipiwa kodi. Ile ni biashara ya asili. Mimi nafanya biashara ambazo kwamba ninalipa kodi na wenzangu ambao tunashirikiana tunalipa kodi ya serikali. Kodi ya Mama Samia tunailipa vizuri sana kwa uaminifu mkubwa sana, kwa sababu serikali ambayo inatuongoza ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan tunaipenda na tunaiheshimu, na ili mama afikishe malengo yake ambayo anayataka yeye kuwahudumia Watanzania, ni lazima wafanyabiashara tulipe kodi ya serikali, na tunalipa kwa sababu kwanza tuna misamaha mingi sana ambayo mama alishatusamehe, akasema kwamba wafanyabiashara wote ambao hawakufanya kodi, hawakufanya kazi kwa muda fulani, ilikuwaje waende wafanye makubaliano na TRA, lakini pia wengine wasamehewe. Nadhani mama amefanya vitu vikubwa sana kwa wafanyabiashara. Mungu ambariki sana. So hatutegemei kukimbia kulipa kodi.
Okay. Sawa Mbasha, tafsiri kubwa kabisa ambayo iliyoko kwenye jamii yetu, watu kama wewe ni mtu ambaye pia ni kijana unaonekana uko too smart, lakini imekuwepo tafsiri fulani ambayo wengine wanadai kwamba, Kwa mfano, hii imemtokea sana sana MC Pilipili pale ambapo alipotaka kufungua kanisa, lakini pia ikaenda kwa ndugu yetu Masanja Mkandamizaji, naye ana kanisa. Muonekano wako na watu wanakuwa na tafsiri tofauti bana, hawa jamaa sio watu ambao pia wameokoka, ni watu wapigaji tu, wana michongo yao, labda pengine wanatumia njia hizi za dini kuvivuli kwa ajili ya kupitisha mambo yao ya magendo. Labda pengine hii wewe unaizungumziaje?
Mimi nazungumzia sio kweli, ni mawazo tu ya watu. Mawazo mabaya kwetu, lakini sio kweli. Mimi nafanya kazi za halali. Hata Masanja anafanya kazi za halali. MC Pilipili anafanya kazi za halali. Kwenda kumtumikia Mungu ni wito ambao tunao kama vijana. Sema watu wana mawazo mafinyu sana kwamba ukipendeza sana, ukaendesha gari nzuri, ukawa na maisha mazuri, unasema unaenda kumtumikia Mungu, unaenda kujificha kwenye kimvuli cha dini kwa ajili ya kufanya mambo yako. Sio kweli. Ingekuwa ni hivyo basi tungeishashikwa wote. Haiwezekani wote, yani mpaka leo hatujashikwa, tungeshashikwa. Kwa hiyo hiyo sio kweli. Tunafanya kazi za halali, tunamtumikia Mungu kihalali, na kazi zetu ambazo tunazifanya zinazohusu serikali, tunalipa kodi ya serikali.
Ukisikia mtu anasema bana Emmanuel Mbasha sio mtu ambaye ameokoka, ni mpigaji, unamjibu vipi?
Sio kweli, kwa sababu mimi sio mpigaji, afu mimi sio mchungaji, mimi sina kanisa. Kwa hiyo mpigaji wa wapi sasa? Kwa hiyo mimi sio mpigaji, lakini pia hata ambao wana makanisa sio wapigaji. Sio wote ni watu wabaya. Lakini pia kingine, Biblia inasema kila mwanadamu amemtenda Mungu dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Okay, hilo neno ukilitafakari ni kubwa sana, kwa sababu kila mwanadamu amemtenda Mungu dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Umeona? Kwa hiyo wote tuna dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini tuna neema ya kutubu. Kwa hiyo usije ukamkuta mtu sehemu alikaa sehemu anakula au anakunywa Fanta ukamhukumu, usimhukumu. Na ndio maana Mungu anasema kwamba tumepewa nafasi ya kutubu kila Jumapili. Tunaenda tunatubu, tunakula sakramenti, tunafanya nini, maisha yanaendelea.
Okay. Sawa, labda kwa mtu mwingine asiyekuwa na uelewa ama uelewa wake mdogo, labda tungemwambia vipi uokovu kwanza Mbasha ni nini? Mtu akisema Mbasha ameokoka, uokovu ni nini?
Wokovu ni kumkiri Bwana Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako moyoni mwako. Unamkiri afu unampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Afu yale mabaya yote uliyokuwa nayo awali unayaacha, unaanza maisha mapya. Ndio wokovu.
Je, wewe umemkiri Bwana Yesu?
Na nishamkiri zamani sana na namuishi yeye na niko naye 100%.
Okay.
Yaani sasa hivi tai kizima chwa niko naye kifuani.
Okay, sawa. Kuna rumors zingine mtaani bwana Mbasha bwana, watu wanakusema vibaya. Mbasha kwamba ameokoka, anaonekana ni mtu wa Mungu, lakini matendo yake yako ndivyo sivyo.
Sio kweli, sio kweli, nakataa, sio kweli. Matendo yangu yamenyoka, ila zengoni kwamba wanadamu wanahukumu, wanaongea kila kitu. Yaani mtu anaweza kukuta pale umekaa pale, kwa mfano mtu anaweza kukuta umekaa hoteli gani pale unakula, mtu anakuwazia mabaya.
Maana mtu labda Mbasha anaweza kusema bwana Mbasha namuonaga kidimbwi, Mbasha namuonaga sio wapi.
Anaweza kukuta sasa kidimbwi ina mambo mengi. Unaweza ukaenda mchana pale unakula chakula, kuna samaki wazuri, kuna seafood, kuna nini unakula. Sio kwamba ukienda kidimbwi unaenda kwenye mambo mengine, hapana. Unakula seafood, unakula nini, unamaliza unaondoka. Unaweza ukaenda pale Coco Beach, ukaamua uingie Tips au ukaingia wavuvi pale unakula chakula chako unamaliza unaondoka. Sasa kwa sababu kuna watumishi mbalimbali ambao tunawaona wanaenda sehemu zile ambazo zinatajwa zenye majina makubwa za starehe na wanakula chakula na wageni zao na wanamaliza wanalipa bili wanaondoka. Sio kama wameenda kutenda dhambi au wameenda kunywa vileo, hapana. Wameenda kula, wamemaliza, wameondoka na wamefurahia maisha, wameondoka. Kwa sababu nje ya wokovu kuna kufurahia maisha pia. Kwa sababu maisha tunayafurahia. Unakaa sehemu unakula vizuri, unaondoka.
Unakunywa vizuri.
Unakunywa juice, unakunywa nini, unakunywa vizuri, unaondoka.
Na hizi story unazosema bana Mbasha bana sometime anapiga kidogo.
Hapana, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Kwa hiyo wanakusingizia wanaosema kwamba
Huo ni uzushi tu ambao hauko. Sio kweli, sio kweli. Yeah.
Klabu huwa unaendaga au uendaga?
Club sio kwenda.
Wala hujawahi kwenda?
Labda kama nimekaa sehemu yenye muziki, lakini club kama club kuingia kabisa hapana, sijai kwenda.
Wanakusingizia masuala ya Hennessy kidogo.
Hapana, hiyo umeongea wewe.
Jaga master kidogo.
Hapana, sijawahi. Hapana.
Lakini ni vitu vina test kidogo. Uje kupiga kwenye mbasha kule.
Hapana, sijawahi maisha yangu yote. Sijawahi.
Wanakukosea sana mtumishi wa Mungu kwamba wanasema bwana Mbasha anakunywa jaga, anakunywa
Sijawahi. Sijawahi. Mimi nakunywa.
wanakusi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.